Mkafanya maamuzi kwenye sanduku la kura, mkahimizane mmoja mmoja, mkamchagua kiongozi wa Chadema, kwa sababu Chadema ni sauti ya watu. Hauwezi ukamkuta mwana CCM hata mmoja akamtetea mwananchi wa chini kwamba wewe eti twende mimi nikutetee katika hili. Nani? Hivi saa hizi kuna mgogoro umeibuka hapo, ukianzia hapa napokaa matrafiki upande wa huku. Kuna eneo la kanisa la Moravian pale. Watu wanataka kuuza maeneo ambayo sio ya kwao. Tumewaambia hakuna kushughulika na maeneo ya watu saa hizi. Tusubiri uchaguzi ufanyike, wapatikane viongozi ili watu sasa wakapate kuamua kwa haki. Wataka kuuza sio wafanya namna gani? Nendeni mkaulize kule Kibaoni. Peoples. Kunja nguli kama tunaelewana, tusalimiane tena. Kama tunaelewana, kama tuelewani unaweza kukaa usikunje jingo. Peoples. Peoples. Naomba niende kwenye swala lingine. Ndugu zangu Wanachunya, mimi ni mmoja wa watu ambao nimezunguka katika hili jimbo. Na ndio maana nasema hivi, na vifahamu vijiji vyote. Katika vijiji vyote, sisi hapa watu wa mjini tunajifanya kama tuko busy sana na hizi siasa. Tuko busy sana na huu uchaguzi. Lakini lazima tutambue serikali hii ambayo tunaisema inaingia gharama kubwa kuandaa huu uchaguzi ambao unatakiwa kufanyika. Gharama kubwa sana. Kwa hiyo sasa kama ninyi washiriki ambao ni wananchi mtajiweka mbali na huu uchaguzi, basi tukubali fedha hizo kuendelea kuisha na kuendelea kuacha manyang'ao waendelee kuongoza serikali. Naomba nieleze kitu kimoja. Katika wilaya yetu, wilaya ya Chunya, nimesema ni wilaya kutoka hapa kwenda Kambi Katoto ni kilomita zaidi ya kilomita 210. Ukitoka hapa mpaka uende Ifumbo ni kilomita zaidi ya 30 na kitu kama sio 40 na kitu. Tuna kituo cha polisi kipo hapa, kituo cha polisi, makao makuu ya polisi wilaya ya Chunya. Ninyi ni mashahidi, wanaokufahamu Kambi Katoto wanakujua. Ukifika Kambi Katoto pale uende Sipa. Kule ukifika Sipa ni kilomita zaidi ya 65. Hapo wilayani, ndugu zangu wananchi, katika polisi, jeshi la polisi hakuna vitu ambavyo vimekamilika. Ninaweza kusemea katika upande mmoja ili mjue sasa serikali inajali vitu gani. Badala kuwajali jeshi la polisi katika wilaya yetu, ukiangalia katika hivyo gari bado lipo moja tu katika la polisi. Hebu niambie, hili gari moja, tukio limefanyika kule Sipa, limeenda kule Lupa, Sipa. Tumchukue mfano, ameondoka kiongozi hapa na askari wake, wamekimbia kwenda kutatua tatizo kule Sipa. Alafu muda huo wa ghafla tatizo lingine linatokea kule Shoga. Wanaofahamu Shoga watajua. Majambazi wameingia Shoga. Kwa hiyo gari tusubiri toke Sipa lianze kwenda tena Shoga. Likitoka Shoga utaambia si Kinyampaga si wapi huko tena. Kimetokea hivyo. Kwa hiyo gari moja haliwezi. Hii serikali inashindwa kujali hata polisi wake ambao wanalinda raia ambao tunawasibu leo hivi. Mama Samia anakwenda kugawa magari kwenye jeshi ambalo lao limekaa tu ofisini. Kuna baadhi ya jeshi limekaa tu, taarifa wanasubiri kutafuniwa na watu wengine. Utafuniwa taarifa alafu peleke pale uweze kusaini, ufuatilie document fulani. Lakini kuna jeshi ambalo linafanya kazi muda wote, kitokea tatizo lazima wakimbie. Sasa kama ni kukimbia, lazima wakimbie, watumie magari. Watakimbiaje kutumia magari kama kuna gari moja katika wilaya? Yaani makao makuu kuna gari ya polisi moja. Leo hii ukiangalia sasa limeenda Sipa, mpaka toke Sipa huko kilomita 200 na kitu. Utashangaa ajali imetokea sijui nani? Limetokea Chalangwa. Tutakimbiaje gari kutoka kule mpaka lifike kule? Kwa tunaitaka serikali izingatie katika mambo kama hayo. Kwa hali ya kawaida kawaida hawezi kuelewa. Lakini kwa wale ambao wanaelewa, najua wananielewa. Ni lazima tuweke mambo ambayo yanaweza kabisa, tunaamini katika wilaya yetu ya Chunya, katika wilaya hii jiografia ilivyokaa, tuwe na namna hii. Wanaenda kujaliwa watu ambao wanakaa tu maofisini wanapewa gari mpya. Wengi tunajua hapa. Kwenye huu uchaguzi tusipoangalia tena tutaendelea kulialia hivi hivi kila mwaka. Ninaomba sana tukajitahidi tukafanya mabadiliko kwenye sanduku la kura ili tuweze kuhakikisha tunawatumikia hao wananchi ambao wametutaka. Ndugu zangu wagombea, kama nilivyotangulia kwamba hatujaja hapa kwa bahati mbaya. Tumekuja kuwanadi wagombea wetu. Wagombea ambao watakwenda kuhakikisha kuwateteeni katika maeneo yenu mbalimbali. Ninaomba sasa uwasalimie wakazi hawa kwa uchache ili waweze kufahamu.
Naitwa Boni Maseta, Ni mwenyeji wa Kibaoni C. Nafikiri watu wote mnanifahamu. Mimi naishi Kibaoni C. Nimetia nia ya kugombea uwenyekiti wa kitongoji C. Watu wamenifuata, watu wameniomba kwamba kijana wetu tunakuamini, unaweza kutusaidia kwenye uongozi wa kijiji chetu. Na mimi nikakubali kwamba kweli naweza. Naombeni mniamini, nitumeni, na mimi natumika, niende nikafanye kazi ya kitongoji C. Kuna mambo mengi ambayo kwenye kijiji chetu yanakuwa yanakwama. Naanza moja, Kibaoni C tuna tenki la maji, lakini hatupati maji kwa wakati. Tunapata maji kwa muda mfupi au kwa siku chache. Mkinituma niende kupambania kitongoji C, hakika nitapambania maji angalau kwa wiki yatoke hata siku 5, wananchi wapate maji. Wapate maji, sababu maji ndio kila kitu. Cha kwanza. Cha pili, kuna michango wananchi wa kitongoji C tunachangishwa michango aina mbalimbali, inategemeana ni michango aina gani, lakini haitoi ridhaa ya kuonyesha kwamba michango yetu ya wananchi imetumika vipi.
Kwa majina naitwa Analisi Edgar Kiula, ni mkazi wa Kibaoni, ni mtiania mgombea ujumbe serikali ya kijiji. Sijalazimishwa, sikufuatwa nyumbani, sikupewa rushwa. Nilihiari kwa moyo wangu wote kwenda kuwatetea wanakijiji wa Kibaoni. Nimefanya haya kwa sababu moja kuu ni sisi wanawake tunaoteseka katika makazi yetu. Unapokuja kukamatwa na mgambo nyumbani, eti hujampeleka mtoto kwenye lishe, faini 50,000. Hebu niambie, huyo mtoto ulizaa na nani? Kwa sababu mumeo anajua yule mtoto uliye naye afya yake ikoje. Nenda hospitali kapata ushauri, na sio mtendaji aje kufuata na mgambo hadi chumbani unakoishi na mumeo. Anakwambia eti lazima ulipe faini 50,000 hujampeleka mtoto kwenye lishe. Tunateseka wanawake, makamanda peoples. Sipo kwa ajili ya kujitetea mimi. Ni mwenyewe maskini kama wewe. Wenzetu wanaposema tu wanaisoma namba, hakuna mwenye haisomi namba, hadi babu yako hadi watoto zetu wanaisoma namba. Tusikae kwa kusema tunaogopa wana CCM, hapana. Mgombea ambaye hataki kushauriwa sio mgombea. Mgombea ni yule anahitaji kushauriwa na kukosolewa pale alipokosea, na anahitaji kujiuzuru mapema kabla wananchi hawajapotea. Hatupo kwa ajili ya kukitetea chama. Chadema ni chama, lakini je, tuliopo ndani ya chama tunataka tufanye nini? Tupo kwa ajili ya kutetea wananchi. Tupo kuja kuangalia maslahi ya wananchi yanaendaje, lakini sio kubebeshwa kama mzigo. Maendeleo imekuwa ni kikwazo katika wananchi. Maendeleo kutwa shilingi 10,000, lakini mapato na matumizi hujawahi somewa, unatoa tu. Kesho baba umeondoka nyuma, amebadili kumkamata mke, unalipa faini na shilingi 10,000 unatoa. Sasa wewe mwenye maisha kama mimi inakuwaje? Kesho tunapitiwa barabarani, tunaambiwa CCM mbele kwa mbele, wacha waisome namba. Tunaisoma namba wote, hakuna mwenye aisomi namba mpendwa. Kula yako wewe ndiyo itakayokupelekea wewe uisome namba au usiisome namba. Kiongozi aliye bora na sio bora kiongozi ndio tunayemtaji, tunayemhitaji sisi wananchi.
Nyumba zetu na mgambo. Hivi mgambo ana idhini gani ya kuingia chumbani kwa mkeo? Amelala chumbani, vungu wa kitanda, amejificha. Sio kwamba amejificha yule binti apendi, hapana. Hana ile shilingi 10,000 ya kukupa wewe. Baba kaenda kuchimba.
Naitwa Frenki Barnabas Msenga alimaarufu kwa jina la Fresh. Nimesajiliwa, usishtuke. Mimi ni mgombea wa ujumbe kwenye serikali yetu ya kijiji cha Kibaoni kutokea kijiji cha Kibaoni kitongoji B. Kwa nini nimeamua kugombea kwa kupitia chama cha Chadema? Kama ilivyo falsafa ya Chadema inaamini katika nguvu ya umma. Ndio maana nimeamua kugombea, kwa maana mimi nikiwa kiongozi wako, wewe ndio mwenye maamuzi, sio mimi. Sawa sawa. Pili, tunataka kuleta mageuzi ndani ya kijiji cha Kibaoni. Mimi naamini Kibaoni ndio Chunya. Sasa kwa nini Kibaoni zolote?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.